Hayo yakijiri, naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufanya ziara nchini Colombia katika juhudi za kurekebisha sekta ya kahawa hapa nchini. Akizungumza katika makazi yake mtaa wa Karen hapa Nairobi alipotembelewa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Colombia Francia Elena Marquez, Gachagua alisema atazuru taifa hilo na ujumbe maalum wa sekta ya kahawa ili kujifunza juu ya utaalamu wake katika uzalishaji wa kahawa na vile vile mauzo. Marquez yuko hapa nchini kwa ziara ya serikali ambayo imefahamishwa na kwa kumbukumbu ya maelewano ya mashauriano ya kisiasa ambayo yalitiwa saini na nchi hizo mbili mwaka 2021, ambapo lengo lake kuu lilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wao wa kibiashara.
Your Excellency, I also accept your invitation to visit the Republic of Colombia with a huge delegation from the coffee subsector to learn from the people of Colombia on the success of the coffee subsector. Your Excellency, I have explained to you the coffee subsector was very thriving in the 70s and 80s, but has gone down due to intervention by middlemen who have come in between the coffee producer and the consumer. During your campaign, your slogan was, "It is time for the nobodies," which resonates with our hustler conversation. Our government is committed and will remain a true representative of the hustlers. We shall also endeavor to enhance our impact in development and implementing effective strategies aimed at enhancing inclusive economic progress that target the hustlers and the nobodies.
Colombia has offered a number of scholarships to Kenyan students so that they can go to our country for graduate programs as well as master's degree. And we similarly would very much like Colombian students to come to Kenya and learn from you, learn your knowledge and the wisdom of your academics.
Mahakama Kuu ya Mombasa imetupilia mbali ombi la mhubiri Ezekiel Odero la kutaka kubatilisha uamuzi wa mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.